Pongezi kubwa kwa klabu ya soka ya Yanga ambayo wameingia makubaliano ya mkataba na La Liga, GSM pamoja na Sevilla. Hii ni kwa ajili ya maendeleo ya klabu hiyo. Kwa hiyo pengine tutarajie kuweza kuona maendeleo makubwa sana kutoka kwa kampuni hizi na makubaliano ambayo wameweza kuweza kuyasaini. Sasa wakati huu kumbuke kabisa kwamba La Liga, GSM na Yanga watashirikiana katika kuweza kusapoti maendeleo ya klabu hiyo. Vipi kuhusiana na swala zima la usajili? Baadhi ya nyota huenda sasa wakawa na uwezo wa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na baadhi tayari wameshaanza kuweza kutajwa ama baadhi ya majina ambayo yalikuwa yanaendelea kuweza kutajwa kwamba huenda nyota hao wakajiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Uko wapi? Nikukaribisha uweze kuungana na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Nikwambia asante kwa wewe ambaye tayari ushakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Niko timamu mimi hapa ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuweza kunipata kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Wapo nyota mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Moja ya majina ambayo yanatajwa ni pamoja na striker ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Namungo, hapa namzungumzia Blaise Bigirimana pamoja na Retians Lusajo ambao majina yao ama wachezaji hao wameweza kutajwa zaidi kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na ni wataalamu wa kuweza kucheka na nyavu ambao wanatajwa kuweza kuingia anga za klabu hiyo ya Yanga. Lakini mbali na Yanga pia Simba imekuwa ikiweza kuhusishwa kuweza kuwanunua wachezaji hao ama kuweza kuwasajili nyota hao kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hizo kwa msimu ujao, wanazungumzia wa 2021 katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nyota hao wawili mitambo ya kuweza kutengeneza mabao ndani ya Namungo Football Club ambayo iko chini ya kocha Hitimana Thierry, raia kutokea nchini Rwanda, wamekuwa na msimu bora zaidi kwenye kikosi cha Namungo kutoka ligi daraja la kwanza mpaka kuja ligi kuu na kuweza kuonyesha ubabe, lakini pia kuweza kuleta changamoto kwa baadhi ya klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na mpaka hivi sasa ninavyozungumza, Namungo Football Club ambayo nyota hawa wanaitumikia ipo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Namungo na alama 48, na kama haziko sawa sawa basi Kevin Novat atanikumbusha kuhusiana na hilo. Na kwa ujumla wameweza kutupia jumla ya mabao 21 kati ya mabao 34 ambayo Namungo ameweza kuweza kuyafunga, mabao mengi zaidi ukilinganisha na klabu ya soka ya Yanga ambayo imeweza kuweza kuyafunga kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia mabao mengi zaidi ukilinganisha na mabao ambayo wameyafunga washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kwa maana ya David Molinga Falcao, Ipe Jemen, lakini pia bila kumsahau namzungumzia Ditram Nchimbi ambaye pia aliweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Blaise mwenyewe tu ametupia mabao yake 10 mpaka hivi sasa na ligi tayari inarejea kuweza kutimua vumbi, huku Lusajo yeye amefunga mabao 11, ndiye kinara wa utupiaji kwa upande wa Namungo Football Club ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lusajo ambaye amesema kuwa hana tatizo la kuweza kucheza timu ya Yanga ama kuweza kutumikia Yanga na ama Simba, anasema kwamba iwapo utaratibu utafuatwa basi atakuwa yupo tayari kuweza kusaini mkataba huo. Lusajo ambaye alinukuliwa na Salehe Jembe anasema kwamba ukiwa mchezaji uchagui kambi, hivyo ikiwa Yanga ama Simba wanahitaji saini yangu sina tatizo nao na nitasaini iwapo utaratibu utafuatwa. Sawa, kikubwa kwangu ni kucheza. Ameweza kuzungumza Lusajo kuhusiana na hilo alivyofanya mazungumzo na blog ya Salehe Jembe ama kupitia Salehe Jembe, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeweza kuweza kuipokea. Lakini Blaise yeye anasema kwamba amekuwa akisikia habari hizo ila bado hajapata taarifa rasmi za kuweza kutakiwa na klabu hizo kongwe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hassani Bumbuli, huyu ni mkuu idara ya habari na mawasiliano kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Anasema kwamba hawezi kuweza kuzungumza kuhusu masuala ya usajili kwa sasa, kwani wakati bado kila kinachofanyika ni kuweza kufuatilia wachezaji wa timu zote ili kuweza kujiridhisha na kuweza kuona kwamba ni yupi ambaye huenda anaweza kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Lakini mbali na nyota hao kuzungumziwa na kutajwa kwamba wanaweza kuweza kujiunga na Yanga ama Simba, pia mshambuliaji ambaye anakipiga katika klabu ya Kagera Sugar, ambao pia kwa msimu huu amekuwa na msimu mzuri zaidi ama amekuwa bora zaidi, na mzungumzia mshambuliaji wa pembeni wa timu hiyo ya Kagera Sugar Awesu Ali Awesu, ambaye anasema licha ya kuweza kutajwa na kutakiwa na klabu kongwe zikiwa zinatajwa pia klabu hizi za Yanga msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara, kwa namna ambavyo yeye anaonyesha kwamba bado hana mpango wa kuweza kuondoka katika kikosi chake cha Kagera Sugar na kuweza kutimkia katika timu nyingine kubwa ambazo zimekuwa zikitajwa kuweza kumnunua nyota huyo. Awesu ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuweza kuwaniwa na Yanga pamoja na Simba katika kipindi hiki pia kinachoelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Awesu anasema kuwa akiwa katika mapumziko baada ya ligi kuu bara kuweza kusimama kwa kutokana na hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona, ilivyotokea hali hii, aliweza kupokea ofa 4 kutoka katika klabu nyingi tu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Na mwenyewe alinukuliwa na kusema kwamba nimepokea ofa 4 nikiwa mapumzikoni. Kati ya hizo zipo 2 timu kubwa katika soka la Tanzania, lakini na sina mpango wa kwenda popote msimu ujao. Ningependa kubaki Kagera Sugar kwa sababu nafurahia maisha ya hapa na kitu kizuri wanahitaji niendelee kuwapo sasa, huko kwingine nifuate nini? Ndivyo ambavyo Awesu ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo. Ni tetesi za usajili. Lakini mbali na mshambuliaji huyo Awesu Ali Awesu kutoka katika kikosi cha Kagera Sugar kutajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Yanga, lakini kuweza kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, azungumzia Simba Sports Club. Bado jina la beki wa Polisi Tanzania na mzungumzia Yasin Mustafa ambaye amethibitisha kuweza kuhitajika na klabu za Yanga pamoja na Azam, ambako mwenyewe alizungumza Yasin na kusema kwamba timu hizo zinamhitaji, ila yeye kwa sasa anaangalia ni timu ipi katika hizo itampa ofa nzuri zaidi na ndiyo ambayo ataweza kuweza kujiunga nayo. Namnukuu hapa Yasin Mustafa anasema hivi: mkataba wangu na Polisi Tanzania unaisha mwisho wa msimu huu. Kwa sasa ni wakati sahihi kwangu kuweza kuondoka na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Yasin, hivyo ndivyo ambavyo alinukuliwa na mimi nimeishia hapo katika kumnukuu, na anasema kwamba katika ligi kuu ya Tanzania bara ametoa jumla ya pasi za mabao 3, maana yake ni kwamba amesaidia timu yake kuweza kufunga mabao 3, na kueleza kwamba ligi kuu imekuwa ngumu msimu huu, na hii ni kutokana na idadi kubwa ya timu kushuka na kila timu inapambana kwa nguvu zake kuweza kuepuka janga la kushuka daraja ama kushuka kwenda ligi daraja la kwanza kule ambako ndo kugumu zaidi. Na beki huyo wa zamani wa Mwadui Football Club, Stand United, na malengo yake ni kuweza kukipiga hatua zaidi, na anatambua mpira ndio maisha yake. Polisi Tanzania imebakiza mechi 9 dhidi ya Mbao Football Club, wana mchezo dhidi ya Alliance, wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Simba, Kagera Sugar pamoja na Biashara United. Kwa hiyo bado jina la Yasin Mustafa limeendelea kuweza kutajwa ama ni kati ya mabeki ambao wanatajwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na kikosi chake cha Polisi Tanzania pia wamekuwa na msimu mzuri zaidi kwa mwaka huu ama kwa msimu huu wa 19 20, na tumetazama ama tumeona kwa jinsi ambavyo Polisi wamekuwa kwenye kiwango bora, lakini pia Yanga wamekuwa wakihusishwa na nyota mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kujiunga na klabu hii.
Kina Marcel
Marcel Kaheza, lakini Yasini Mustafa anatajwa zaidi.
Simba hili.
Kwa tutazame tu labda kwa haraka haraka baadhi ya wachezaji wazawa, kwa sababu Yanga wanaohitajiwa wa beki wa kushoto ambaye hata kocha aliweka wazi kuhusiana na hilo. Kwa Yasini vipi, na baadhi ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kwa dakika moja tu?
Kwa haraka haraka ni kwamba Young Africans wana uhitaji mkubwa wa baadhi ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa inawezekana wakawa na kiu ya kuweza kuhitaji wachezaji kama kina Yasin, lakini pia kina Marcel Kaheza ambao wanapatikana kwenye hizi timu tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakihusishwa na wachezaji wanatokea Namungo ambao wamekuwa na uwezo mkubwa, akina Lusajo na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali. Wanao nafasi kama kocha ndo atakuwa amependekeza hichi ambacho tunakishuhudia, licha kwamba hatujawa na majibu ya moja kwa moja kwamba haya ni mapendekezo ya Luc Eymael ama Charles Boniface Mkwasa, lakini tunafahamu kocha mkuu ni nani. Kwa hiyo kama itakuwa ni mapendekezo ya kocha kwa Young Africans, hawa wachezaji wote ambao wamekuwa wakitajwa kwa nafasi tofauti tofauti, sio wote, kwa maana kwamba ukiangalia kama ametajwa labda Marcel, maana yake kutakuwa hakuna uwezekano wa kutafutwa mchezaji wa aina yake mwingine kutoka kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kama ni wachezaji ambao wamehitajika na kocha, nadhani wana nafasi kubwa sana pia kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia kuna nafasi kubwa kwa sababu ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji kina Jikpe Jiman, wako wachezaji kama David Molinga ambao huwa hakika wa kuendelea kuitumikia Young Africans unaonekana kuwa finyu, lakini wako baadhi ya wachezaji pia ambao nadhani wanaweza kaondoka pale Young Africans. Umeangalia wanamhitaji mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ameingia kwenye ushindani dhidi ya Simba. Kwa hiyo inawezekana ikatengenezwa moja kati ya bato. Kwa mfano ukiangalia Yondan, hata ningeambua kesho kwa mfano amewekwa Yondan, amewekwa Nyoni, amewekwa na mchezaji mwingine awaye yote, hata Gray Morris au Wakongwe, Yondan mimi moja kwa moja ningemuuza. Ningekuwa ndo kikosi changu, lakini mtu kama Nyoni unaweza ukambakisha kwa sababu ya ofa ambayo anayo. Ukimwangalia Yondan sasa hivi hata kocha mwenyewe amekuwa kama hawana maelewano mazuri, licha ya kwamba sio taarifa rasmi, lakini ukweli ni kwamba amekuwa hawapo vizuri sana, hata nafasi ambazo amekuwa akizipata kwa makocha wengine, lakini kwa huyu kocha amekuwa akipata nafasi ambazo zinaonekana finyu, lakini pia inaonekana hana furaha pia kuendelea kutumikia Young Africans chini ya Luc Eymael.
Sawa. Ni mwenzangu Kevin Novat alipita hapa na jaribu kuweza kuzungumza kidogo mawili matatu kuhusiana na nyota hawa kadhaa ambao wanatajwa. Mwenyewe anasema kwamba kama atakuwa ni chaguo la kocha Luc Eymael basi watakuwa ni bingo ama itakuwa ni babu kubwa. Wewe unasemaje? Andike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.